Swala sensa toka kwenye Biblia, Mungu aliruhusu hivyo. Najua mtu mmoja tu ambaye alifanya kabla wakati wa Mungu ilikuwa Daudi, lakini sensa toka kwenye Biblia ni kitu ambacho ni kihalali kwamba kila kiongozi kila wakati lazima ajue anaongoza watu aina gani au anaongoza watu wangapi, ili hata akitaka kupanga maendeleo ajue atapanga maendeleo aina gani. Ndio jambo muhimu sana kuhamasisha kila aliye Tanzania kujitokeza kwa ajili ya sensa. Ni tukio muhimu sana kwa sababu rais akijua idadi ya watu wanaowaongoza ni mwepesi sana au rahisi sana kujua atafanikishaje mipango kwa ajili yao.
Sana. Mimi naamini kabisa kuna muhimu sana kuelewe kwamba lazima kuwepo na maendeleo ndani ya nchi. Sasa tunamwombea rais wetu Mama Samia, Mungu ampe hekima, kwa sababu akishajua, akishaelewa kwamba tuna watu wangapi katika kila mkoa, kila wilaya, kila kitongoji, ataweza kupanga mipango vizuri kwamba hela ziende wapi na kwa nani, ili maendeleo yatokee. Kwa sababu unaweza kufika hapa Dar es Salaam sasa hivi tunafika milioni 7, milioni 8, lakini watu wamejaa kila sehemu. Lakini tukishajua wapi kuna watu wengi, apeleke nguvu zake pale, na pesa ni jawabu ya kila kitu.
There is great peace here, and the people are beautiful, and I feel such peace with the people. But he's saying, Tanzania, come forth, come forth, I have more for you. Come forth into your destiny. He's saying, rise up, shake yourself off. He said, my plans for you supersede the plans of men for this nation. He said, will you hear me? Quiet your minds, open your hearts, be still and know that I am God.